Mwadhama pamoja na maaskofu wakuu, maaskofu, mapadre, watawa na waamini sote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi niko hapa kuleta salamu za Baba Askofu Desiderius Rwoma. Baba Askofu Desiderius Rwoma ambaye amekuwa ni askofu wa Singida toka mwaka 1999 mpaka 2013 na akawa msimamizi wa jimbo mpaka 2015, miaka 16. Alipenda sana sana kuja hapa na karibu kwa mwaka mzima amekuwa akijitayarisha kuja kwa sikukuu hii, lakini bahati mbaya shauri ya afya hakuweza kuja. Kwanza ya yote napenda kumshukuru sana Baba Askofu Edward Mapunda, alituma ujumbe mzito ukiongozwa na mheshimiwa sana Monsignor Francis Lyimo, makamu wa askofu, ukamwendea kumwalika Baba Askofu Rwoma, ukimpelekea vitenge na nembo zote za Jubilei. Baba Askofu nyumba yake sasa imepambwa na vitenge vya Singida, anavaa vitenge vya Singida, anaongea Singida. Na alitegemea sana kuja, lakini bahati mbaya Mungu ndiye ametaka, basi mimi nikaja hapa kumwakilisha, nami nipigie makofi jamani. Kwa kweli ujumbe mmoja tu alionipa na ameurudia mara nyingi, akasema uwaambie wana Singida na wapenda sana, na kwamba moyo wangu kweli bado uko huko Singida. Na hii ni kweli kabisa, na hii ni kweli kabisa. Kwanza jinsi mlivyomsindikiza kumleta Bukoba, na kule Bukoba kila mara tukitaka kufanya kitu anasema unajua Singida tulikuwa tunafanya moja, yani ni Singida kule Bukoba tu sasa. Kila mara anatuambia Singida, Singida. Na siku za mwanzo nikamwambia mapadre wangu, ukitaka jambo lako lipite, we mpigie Baba Mapunda, Father Francis au mpigie Father Kitima, akisema tiki utapita tu. Na kwa kweli alikuwa anapita kwa sababu watu wa Singida aliwapenda na aliwaamini. Mara nyingi sana amekuwa akituhadithia mlivyofanya jubilei ya miaka 100 mwaka 2008, na akisema jubilei Singida, hilo ndilo alilolisema wakati ule, na anafurahi. Nitamwambia hata na mwaka huu wametumia neno hilo hilo, jubilei Singida. Kwa kweli atafurahi kwa hilo sana. Ametueleza jinsi alivyokuwa na ushirikiano na mapadre, akijaribu kutumia uwezo wao ili waweze kufanya vitu vikubwa. Na kwa kweli vitu vikubwa vikafanyika kwa kutumia uwezo na nguvu za mapadre, watawa na walei. Alikuwa akijinadi sana na akijivuna kwa wingi wa mashirika ya watawa. Aliwapenda sana watawa. Na nikitazama naelewa sasa. Naelewa sasa kwa nini kila mara alituambia watawa wa Singida, wawata wa Singida, akina mama wa Singida, Radio Maria Singida, na sisi tukasema tutaleta Radio Maria, na sisi tukaleta Radio Maria Bukoba kwa kufuata mfano wa Radio Maria Singida. Hivyo tunapenda kushukuru sana. Tunapenda kushukuru sana. Mimi kwa muda huu kazi yangu ni moja tu, kuleta salamu zake. Nashukuru sana Baba Mapunda ameniahidi baada ya sikukuu hii atafunga safari aje kumsalimu. Asante sana Baba Mapunda. Asante sana Baba Mapunda. Na mimi naahidi akipata tu nafuu nitamsindikiza mpaka hapa nije kula vingine vitoweo vya hapa. Nitamsindikiza mpaka hapa. Lakini kwa namna ya pekee anakupongeza sana Father Mapunda na anakushukuru sana. Tangu mwanzo hata kabla hujakuwa askofu alikuwa anasema mambo niliyoyafanya Singida, hasa kwa namna ya pekee miundombinu, hakuna hata moja ambayo haikuwa na kazi na mkono wa Padre Mapunda ambaye sasa ni askofu. Hivyo anakushukuru sana kwa ushirikiano wake uliompa. Akatuambia mimi nilikuwa natembea, lakini sasa hivi Askofu Mapunda anapaa katika maendeleo, na kweli unapaa. Nilipofika hapa nikamwambia padre, vipi NSSF wameanza kuja karibu na ninyi hapa, wanajenga magorofa karibu na mission? Akasema sio NSSF hii. Hii ni Father Mapunda, hii miaka 50 ndio anaonyesha ukali wa Singida, ukali wa miaka 50. Hongera baba.
Kwa maendeleo sipaswi kusema zaidi, ni jambo nyote geuka la tazama pale, utasema kweli hili ni wapi? Ni Singida. Jubilei Singida, Jubilei Singida. Kwa kweli napenda kusema hongera sana kwenu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika miaka hii 50, na Baba Desiderius Rwoma anashukuru kwamba amekuwa sehemu ya maendeleo ya jimbo hili, kwamba amekuwa sehemu ya kuchangia kile kidogo alichokiweza, na anasema yuko pamoja nanyi kule, yuko anawaombea, yuko anawasikiliza. Hata jana nilipiga nyumbani nikasema hapa mambo moto, akasikitika kweli. Nikaachia hapo asija kaanza sasa kuugua zaidi kwa kutokuwa hapa. Nikirudi nitamhadithia tena. Anawapenda sana na kweli anawakaribisha Bukoba, na anasema kweli hongera sana, Singida imepanda na itaendelea kupanda, na anawatakia kila laheri wana Jubilei. Anawakumbuka sana wengine mapadre, kwa sababu wengine amewafundisha Rubya, amekuja akafanya kazi nao hapa. Kwa kweli anajivuna sana kwa ajili ya Singida, anajivuna mpaka na sisi tunaona gee kwa kweli anavyoongelea juu ya Singida. Hivyo naomba sana tumuombee aweze kupata afya nzuri, ili siku moja aweze kuja hapa aweze kuwanyoshea mkono na kusema hongera wana Singida. Jubilei Singida, ngoja na upendo. Asante sana, Mungu Mwenyezi awabariki.